Tali.
Chadema kuna nini?
Chadema kuna nini?
Eh.
Tuna kama wiki mbili hivi
Anaweza akaongeza ongeza maneno hapo, lakini Chadema kuna nini ndio swala la msingi. Umejiuliza usiku.
hilo ndo la msingi.
Mm.
Umejiuliza usiku sana.
Mm.
Chadema kuna nini?
Kuna nini?
Kwa nini unatuuliza hivi? Umeona nini?
Nimeona kuna taarifa ambayo imepostiwa kupitia kwenye ukurasa wa Godbless Lema.
Mm.
Unaelewa eh?
Mm.
Chadema wametoka kwenye kikao kule mkoani Kigoma ambapo kamati kuu iliketi kule.
Kigoma. Mm.
Nakumbuka eh?
Ndio.
Sasa kilichojadiliwa kwenye kamati kuu mpaka leo hatujasikia kwamba wametoka na maadhimio gani, kwa sababu ilikuwa ni siku chache mara baada ya tangazo la serikali kupitia kwa waziri wa mambo ya ndani Patrobas Katambi kuweka zuio la mikutano ya kisiasa kutokana na changamoto
Mm. Mm. Mm.
Na tulizungumza na msemaji hapa akasema hicho ni miongoni mwa waliojadili ya mikutano na nini,
ambayo alikuwa ameeleza. Yes.
Okay.
Sasa jana ni masaa 6 kutoka sasa
mengine mtaambiwa.
Mm.
tunapozungumza hapa, nimekutana na taarifa kwenye ukurasa wa Godbless Lema, kada mtiifu kabisa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema
Mm-hmm. Okay.
Mjumbe wa kamati kuu.
na mjumbe wa kamati kuu.
Mjumbe wa kamati kuu, asante.
Yeye ameandika maadhimio ya kikao cha kamati kuu kilichofanyika Kigoma yatatangazwa hivi karibuni na viongozi wakuu wa chama.
Mm. Mm.
Nina matumaini kwamba yatatoa majibu kwa kelele na mijadala mingi iliyoibuka hivi karibuni. Hata hivyo, iwapo italazimu kutetea heshima yangu binafsi dhidi ya kauli mbalimbali za dharau na upotoshaji, nitafanya hivyo kwa ufasaha.
Mm.
Nasikitika kwamba naweza kujikuta katika jaribu hilo, lakini heshima ya mtu si jambo la kupuuzwa.
Mm.
Unajua hii wiki hii nilikuwa nazikwepa sana stori za zinazohusu Chadema.
Kwa nini?
Hii wiki hii hapa nzima hii nilikuwa napokea DM nyingi za watu kwamba kiko hivi kiko hivi, mtu anakupa taarifa ambazo unasoma unaona
Kwa nini ukwepe?
Mm.
mbona kaandika na hisia zake. Nilikuwa nakwepa kwa sababu nilikuwa sijapata sehemu hata ya kuanzia tu kujadili.
Mm.
Kulikuwa hamna sehemu ya kuanzia kujadili. Yaani unaambiwa kuna huyu katuhumiwa hivi huyu, lakini hamna mtu aliyesema ambaye anaweza kusema kwa kauli hii tuanzie hapa.
Ah.
Uhalisia wake uko hapa.
Nilipokutana hiyo jana hiyo ya Lema, ndio nikasema hapa tunaweza kuanzia. Kuna ndio swali lako ni nzuri sana. Kuna nini Chadema?
Kuna nini Chadema?
Najua hatuwezi kupata jibu mpaka tuondoke hapa. Lakini kuna nini Chadema baada ya kamati kuu ya Kigoma?
Chadema. Tumetoka kwenye kikao ukatokea msiba wa Suez Maradufu, dereva alikuwa dereva wa John Heche.
Mm. Suez Maradufu. Apumzike kwa amani.
Siku msiba umetokea, usiku wake nilianza kuona taarifa zinazomhusu makamu mwenyekiti wa chama hicho John Wegesa Heche, kwamba kuna fedha zile za tone tone, inaonekana mzee anazichikichia, anazipiga.
Mm. Mm. Sure. Mm. Mm.
Hizo ndio taarifa ambazo nilisema sasa mimi nilikuwa napewa hizo, lakini naona
Unaelewa eh?
Mm.
hizi hazina chanzo.
Tukaambiwa kuna fedha ambazo kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao hawataki kutajwa majina yao wanapokichangia chama hiki, wanapitisha fedha moja kwa moja kwa John Heche.
Mm. Mm.
John Heche azifikishe zile fedha kwenye chama.
Mm. Okay.
Naelewa. Juzi nikaona taarifa kwamba wakati wa Sabasaba
Mm. Mm.
John Heche alitoroka hapa nchini kupitia mpaka wa Sirari akawa anaelekea Nairobi.
Baadaye nikamuona kwa nyumbani kwa Suez anaongea
Mm.
Unaelewa eh?
na mke wa marehemu.
Mimi binafsi nilipoanza kuona zile taarifa kutokea kwenye msiba pale na mfululizo wa haya matukio yanayomhusu yeye mpaka chama, nikasema wakati mwingine hizi ni michezo tu ya kisiasa.
Mimi niliamini hivyo kwa sababu wengi wanaozizungumza mtandaoni ni watu ambao hawajawahi kumzungumza Heche vizuri.
Mm.
Kwa hiyo wanajua obviously hawa watakuwa tu wametengeneza ka story kao wanaenda. Na ilikuwa ni makala moja ambayo kila mtu anaitumia hiyo hiyo. Kwa hiyo hakuna mwenye details tofauti, wote zinafanana.
Yani ukiangalia hizi page hizi page za mitandaoni,
Kwa hiyo obviously nikajua hii ni imepikwa fulani inakwenda.
cooking story,
Lakini inawezekana kwenye kupika huko pia
pana ukweli ndani yake.
Mm.
kuna kitu kinaendelea.
Na ndicho kimsingi nitaka kuzungumza kwamba kuna ule msemo wa Kiswahili kwamba dalili ya mvua muda mwingine huwa ni mawingu. Nasema hivi kwa sababu kwa muda mrefu sana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuwa kikifungamanishwa na malalamiko kadha wa kadha, hasa kwenye eneo kwa mfano la mapato na matumizi kwa wanachama wenyewe na hata watu walio nje ya chama, kwamba kuna mfumo walionao wa Kushirikisha matumizi wanachopata katika hali ya kawaida, lakini ukisikiliza wanaolalamikia jambo hili wanaona ni kama mfumo ambao haujitoshelezi na wenye sura ile ya kuwapa uhakika wa nini ambacho kinapokelewa na nini ambacho kinatumika na kinatumikaje na wapi. Sasa ukiangalia kauli ya Lema hapa haitofautiani na ile ya Salum Mwalimu siku chache kabla ya uamuzi wa kamati kuu ya chama kwamba niko tayari kuwajibishwa. Najaribu kufikiria kwa nini ni kama yanatengenezwa mazingira ya kwamba kuna uamuzi unakwenda kuchukuliwa dhidi yangu.
Kama ni kwema, swali ambalo nimejiuliza pia usiku. Kama ni kwema, sababu wengine wanaamini ni kwema. Kama ni kwema, kwa nini Lema hajasubiri kamati kuu itoe maazimio?
To hapo sasa.
Asante.
Yaani kwa nini umetangulia mbele?
Kama ni kwema.
Kwa nini umetangulia mbele?
Ame preempt taarifa ya kamati kuu.
Unajuaje kama kamati kuu itatoka na jambo ambalo linakuhusu wewe labda na wengine ambao wako nyuma yako?
Sisi tunajiuliza tu. Sisi akasema sijui si chochote.
Sisi tunajiuliza tu.
Kwa nini Lema kama anajichagulia adhabu au anajichagulia maamuzi ya kuchukuliwa na kamati kuu?
Anaitanguliza heshima yake mbele.
Lema ameanza
Kwa nini anaitanguliza heshima yake mbele katika wakati huu ambapo maamuzi ya kikao ameeleza katika taarifa yake kwamba yanategemewa kutolewa leo?
Haya, tuondoke huko. Na wewe endelea kujiuliza kuna nini?
Tunaenda lakini hatujapata majibu.
Hatujapata majibu.
Pengine haya yanayokuja kutolewa na kamati kuu leo ndio ambaye yatatupa taswira ikiwemo kwa sehemu majibu ya maswali haya ambayo tunajiuliza sasa hivi.
Sawa. Sasa hivi utajisikiaje wewe ni mkaguzi wa hapa EastAfricaRadio, unakagua mambo ya mapato na matumizi na nini, alafu kila unapotaka kuingia kwenye ofisi ya mtu ama uingie kwenye ofisi yako ufanye majukumu yako ya ukaguzi, unakuta kitasa kimebadilishwa.
ukague
Sasa sio obvious hawataki ukague.
Sasa hili limetokea huko Shinyanga.
Wamemfungia mkaguzi nje.
Limetokea Shinyanga na mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mboni Mhita ameonyesha kutoridhishwa na hatua ya mkaguzi wa ndani wa halmashauri ya Msalala kubadilishiwa vitasa vya ofisi yake, hali ambayo inamzuia kuingia kutekeleza majukumu yake ya kila siku ya ukaguzi.
Shinyanga.
Kwa hiyo mzee wa ukaguzi kila akiingia ofisini Bwana, unajua ofisi za halmashauri mara nyingi wanaweka, kuna kibox unakuta pale kwa mlinzi ndio anaweka pale.
abia atafute ufunguo.
Sasa Kila anapotoka akirudi baada ya siku kadhaa anakuta ofisi yake mlango umebadilishwa kitasa.
funguo pale kwa mlinzi.
Sasa unajiuliza nani ambaye anabadilisha kitasa katika ofisi ya mkaguzi wa ndani halmashauri ya Msalala huko mkoani Shinyanga? Na utakumbuka Shinyanga ndio ambao anatokea waziri wa mambo ya ndani ya nchi hii Patrobas Katambi. Katambi, hili la kwako pia hili. Wakati unashughulika na mambo ya usalama hapa, nenda pale kaangalia usalama kwanza Msalala.
Usalama wa mapato ya ndani.
Kwa hiyo akishabadilisha kitasa baadaye anamruhusu aingie au?
Sasa utaingiaje tena?
Anakaa nje.
Sasa kutokana na hali hiyo, Mhita ameagiza vyombo vya ukaguzi kubaini mazingira yaliyosababisha mkaguzi huyo kuondolewa kwenye nafasi yake, huku akitaka pia ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za ndani kufanya ukaguzi maalum katika halmashauri hiyo kufuatia kupata hati yenye mashaka kwa mwaka wa fedha 2024 2025.
Aliondolewa eh?
Aliondolewa. Inaonekana mkaguzi alikuwa mnamnaa sana.
Kulikuwa kuna kesi moja waziri mkuu alipopita hivi alikutana na watu waliochota mamilioni kama 500 hivi nakumbuka. Shinyanga eneo gani pale nadhani? Huko huko Shinyanga.
Shinyanga imeoza.
Nikasema hapa siku moja kwamba ule sio upigaji, ni uchotaji mamilioni.
Kama watu wanapiga milioni 500 mkoa huo huo. Mkoa huo huo katika halmashauri zake, mkaguzi wa ndani anafungiwa ofisi yake kwa kufanya tu ukaguzi ili tu na taarifa zilizonyooka. Wakati mwingine Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anapopita anakuja kutoa taarifa, kuna hoja za ukaguzi ambazo inabidi mzijibu.
Ni sahihi.
Sasa kwenye zile hoja kuzijibu, yupo mkaguzi wa ndani wa halmashauri ambaye anasema kwenye kujibu hizo hoja, atazijibuje hizo hoja kwa kushirikiana na wataalamu kama ofisi yake kila siku mnafunga? Shinyanga imeoza. Hey, ndio hivyo, tuseme nini sasa hapo?
Lakini kwa upande mwingine pia najaribu kufikiria mkaguzi wa ndani, moja ya majukumu yake ni kuisaidia halmashauri kujiweka katika nafasi nzuri ya kuepuka hati chafu pale ambapo mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali atakapokuja kwa kuwashauri maeneo ambayo wanapwaya katika, kwa mfano, kufanya documentation za kiuhasibu.
Ndio.
Sasa kama mnamfungia
ofisi
haya madudu ambayo mnatakiwa myarekebishe na kujiweka katika nafasi nzuri ya kutopata hati chafu mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali atakapokuja, mnayarekebishaje?
Sasa wakati unajiuliza hivyo, utakumbuka huyu mkaguzi aliondolewa kwenye nafasi yake. Sasa kitendo cha kubadilishiwa vitasa vya ofisi hiyo ya mkaguzi na kumzuia kutekeleza majukumu yake ni ukiukwaji wa taratibu za utumishi wa umma. Tunafahamu hivyo.
Bila shaka ni kosa kabisa.
Na ameyasema haya mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Na amesema kwamba licha kwa kuwepo kwa agizo la waziri wa ndani, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, ofisi ya Rais ambaye ndio bosi wa hiyo halmashauri ya Msalala, bosi wa wakuu wa mikoa wote, bosi wa wakuu wa wilaya, wakurugenzi wote wako chini yake.
Sahihi. TAMISEMI bila shaka, wakuu wa wilaya wote, ndio kabisa.
Aliagiza huyu mkaguzi asiondolewe kwenye nafasi, lakini bado ameondolewa. Kwa hiyo watu hadi bosi mwenyewe amedharauliwa. Sasa si ndio alikuwa ndugu yetu Shemdoe ama alikuwa mwingine? Maana kabla hapa aliyekuwa TAMISEMI alikuwa Mohamed Mchengerwa. Sasa nani amedharauliwa hapa alipotoa tangazo hili la kwamba huyu mkaguzi asiondolewe, lakini bado akaondolewa?
Kuna nini?
Watu wanajiamlia mambo.
Maana watu wanadharau maelekezo.
Nchini ngumu.
Mbona kama kuna kupishana maelekezo hapa, eh?
Pagumu.
Pagumu.
Pagumu mjomba.
Mkaguzi afukuzwe,
Yani mkaguzi, yani sasa hivi msimamizi wa vipindi hapa, yani bosi wa hichi kituo aliagiza kwamba Exaudi asiondolewe kwenye Super Breakfast.
afungiwa nje, afungiwe nje, afungiwe nje ya studio.
Sawa. Alafu ile kuendelea na majukumu yake kwa sababu ofisi si moja, ofisi ziko nyingi. Anakuja kusikia Exaudi aliondolewa. Yani pamoja na agizo, yani wewe bosi ambaye amemwajiri Exaudi akakuajiri na wewe aliyokupatia hicho kitengo cha kusimamia, umemdharau.
Tuondoke.
Umedharauliwa wote. Sasa tuondoke huko. Wanaume mpo?
Tupo.
Tupo.
Wanaume wi.
Wa.
Wanaume wawiwa.
Kisikia hiyo wanaume wi wao, ujue hiyo ni semina wanaume wanajenga.
Wiwawi.
Kuna ubwabwa na kuna kaposho fulani. Ndio wanaitikia kwa nguvu wa.
Sasa ndugu zangu wanaume bwana, kwa mwaka huu kwenye kikao chetu tutakuwa na vitu vingi sana vya kujadili.
Kunani tena?
50% ya wanaume wana changamoto ya uzazi.
Toba ya ilahi.
Nani amesema?
50% ya wanaume wana changamoto ya uzazi.
Nani amesema hiyo?
Ngoja kwanza.
Utafiti wa nani?
Utafiti
Au ni kuwekeni vizuri mnielewe vizuri. Inawezekana hapa mjanielewe vizuri.
Mlete maneno.
50% ya changamoto ya uzazi chanzo ni wanaume.
Hiyo imesound.
Hapo imekaa vizuri eh?
Hiyo imesound.
Hiyo imesound eh? Sasa yako mambo mengi. Wakati fulani wataalamu wanatuambia ili tuweze kugundua changamoto ya uzazi kwa mke na mume, changamoto hiyo hutambuliwa pale wanandoa wanapoishi pamoja kwa angalau miezi 12. Kwa maana ya Mwaka mmoja.
Miezi 12, mwaka mmoja.
Kwa hiyo wakati mnaendelea na shughuli zenu za ustawi wa jamii, kusoma katiba na nini, mwaka ukipita ndio tunasema sasa hapa sasa sio wewe unaingia kwenye ndoa ndani ya miezi 3 unataka mke wako kitumbo kiwe ndii.
Mwaka ukipita
Umejihakikishia wewe uko salama mjomba?
Unaelewa eh?
Sikawa shida ni wewe.
Na mara nyingi hapa utasikia wewe ndo shida na mawifi gubu linaanzia pale. Mtu gani hata mkaa hawezi kula huyu.
Mara nyingi sana kuwa hivyo kweli.
Sasa wataalamu wanatuambia kwako mwanandoa, kama unafunga ndoa ama kama upo kwenye ndoa na hiyo ndoa haijafikisha mwaka mmoja, Subiri kwanza.
Subiri kwanza.
Na ziko sababu nyingi ambazo zinasababisha wanaume tushindwe kuzalisha mbegu zenye ubora, zenye kurutubisha kipatikana hicho kiumbe.
Zipi?
Sababu matumizi ya pombe.
Nilijua.
Sio tena matumizi tu ya pombe kupita kiasi.
Hiyo nilijua tu.
Mambo ya
Ni matumizi ya pombe, yani usiweke kupita kiasi, unataka kuwalainishia watu masharti.
na kupita kiasi. Kuna mtu mwingine anywi nyingi bwana.
Unataka kuwalainishia watu masharti, matumizi ya pombe.
Kunywa ni kunywa tu.
Kwa hiyo kuna matumizi ya pombe la kwanza na kupita kiasi, matumizi ya sigara, matumizi ya dawa za kulevya, kuto kufanya mazoezi, ulaji usiozingatia lishe bora, kuto kunywa maji ya kutosha. Kama tu gari inahitaji maji, wewe kwa siku unakunywa maji kiasi gani? Lakini hivi ndio visababishi vikuu ambavyo vinasababisha sisi wanaume tushindwe kuzalisha mayai na mbegu.
Chips hapo hazijatajwa leo.
Chips hapa nimetizama mara mbili mara tatu, kwa kweli sijaona.
Kwa mara ya kwanza chips hazijatuhumiwa.
Lakini nafikiri swala la chips linaweza linaanguka katika kundi hilo la ulaji usiozingatia.
Usiangushie sehemu bana. Wewe chips haijatajwa wewe leo hivi.
Sasa siliko katika chips, iko katika kundi la vyakula.
Usiangushie chips sehemu.
Chips iko katika kundi la vyakula, kwa hiyo pengine hapo kwenye
Nataka uipachike. Nataka uipenyeze kama Yanga, kupenyezea chips kwa pembeni hapa.
Watu wa mpenyezo. Sasa pamoja na vitu vyote, wakati mwingine tunachopaswa kufahamu sisi wanaume kwamba mwanaume anaweza akafanya tendo la ndoa hata mara 4 kwa siku.
Okay. Yeah. Okay.
Sawa eh? Wakati anasema labda hii asubuhi labda nilikuwa siko vizuri, mchana ukafanya, jioni na usiku ukapewa pia cha usiku, lakini bado.
Chache sana chache. Hizo ni kwa watu ambao wako busy, watu ambao hatuko busy.
Sasa unaweza ukafanya hata mara 10 kwa siku.
Inawezekana.
Chache sana hizo.
Ukatoa hizo zinazotakiwa kutolewa, hizi zile zikasababisha mimba.
Kana exactly, inawezekana.
Mara ngapi?
Hizi kazi tu zinatubana.
Mara 4.
Hizi kazi tu zinatubana huko makazini.
Kwa hapa Dar es Salaam mara 4.
Na hapa hizi kazi tu mara nakuja kazini nimekaa masaa 12. Fanya hivi. Ilikuwa tuna michongo ambayo inatakiwa ukae tu nyumbani.
Ande ndi
Mwanaume kama unaona mwanaume changamoto hii ya masuala ya uzazi, unaweza ukashiriki tendo hata mara 10 kwa siku.
Okay.
Lakini kama mbegu zako hazina uwezo wa kurutubisha.
Oh.
Sawa? Yani wewe itakuwa ni business As usual.
As usual.
Hiyo ni wataalamu. Tutakuja kupata mada nzuri kwenye masuala ya afya.
Busy for nothing.
Bwana, kesi ya Baba Levo nimeona imeendelea.
Bila hivyo ba.
Wakili Emmanuel Thomas Msasa ambaye ni mmoja wa mawakili wanaounda jopo linalomtetea mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, CCM Clayton Revocatus Chipando Baba Levo hapa walau kwa uchache wakati tunaondoka ondoka anatueleza nini ambacho kimetokea jana kwenye kesi.
Okay. Chipando.
Niliona story nyingi, lakini walau kwa ufupi tu hichi ndicho kilichotokea.
Anaitwa Emmanuel Thomas Msasa, ni wakili wa Clayton Revocatus Chipando. Kwa siku ya leo tulikuwa tumeendelea na usikilizwaji wa shauri la uchaguzi, na kwa siku ya leo wameleta mashahidi karibia 6. Kwa mpaka sasa wamefikisha mashahidi 7. Kwa upande wetu sisi, kwa sababu kwa mujibu wa sheria za uchaguzi, maelezo ya mashahidi wao wote tunayo. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kadiri inavyoweza kusoma mashahidi, maelezo ya mashahidi na kuandaa maswali ya dodoso ambayo ni maswali ya msingi ambayo yanajikita kwenye shauri lenyewe la uchaguzi. Lakini pia kwa namna moja ama nyingine maswali yetu kwa asilimia kubwa yanajikita kulingana na ushahidi waliouleta, ambao asilimia kubwa ya ushahidi wao umejikita kwenye linki za Facebook, Instagram na YouTube. Kwa hiyo maswali yetu makubwa na ya msingi yanajikita huko kuhusiana ni nani alirekodi, ni nani alirekodi na vifaa gani, hizo video walizichukuaje, zilifikaje kwa walalamikaji, zilifikaje mahakamani.
Kwa hiyo hayo ndio maswali ya msingi ambayo tunajikita kuhakikisha kwamba kuonesha kwamba hizo video authenticity yake haiko proper, lakini sio tu haiko proper, na kuonesha kwamba hata chain, mnyororo wa upatikanaji wa hizo video una shida.
Kwa ufupi tu. Jana mahakama pia ilikataa kielelezo kimoja cha link ya video. Kumbuka hii ni kesi ya uchaguzi ambayo inahusu ubunge wake. Ikishinda upande ambao unamtuhumu, ukishinda basi Bilebo Ba tunarudi kusikiza ngoma zake kali za hip hop akiwa kama msanii maarufu. Lakini akishinda basi tunaendelea kumsikiliza bungeni akiwa mbunge.
Hivi ndio Likiwa mahakamani ndio uruhusiwi kujadili.
Wala sisi tuondoke. Sisi tunasikiliza.
No, ni
Tarudi hapa kwa ajili ya lenzi.
Subiri kidogo.
Ushindani wa bima ni imani. Hicho ni kitu cha kwanza.
Imani.
Imani.
Okay.
Kwa sisi Wakristo tunaamini kwamba Mungu ananilinda, hicho ni cha kwanza. Sawa. Kwa hiyo ananilinda dhidi ya mabaya yote katika maisha yangu, kwenye Zaburi kwa ameandika.
Yes.
Ehe, hicho ni cha kwanza. Na Waislamu pia nao wanaamini kwamba bima ni haramu. Japo sasa hivi kuna bima ambazo zinaendana na sharia.
Okay.
Tunasema ni sharia compliant.
Okay.
Ehe, hizo tunaziita takaful. Takaful insurance. Lakini kwa mshono mpaka hapo, yani kwanza imani.
Okay.
Kwamba mimi tunaamini kwamba hakuna baya litakalotukuta.
Sababu tushapiga magoti.